Anashiza ni mwanamke ambaye hana twaa kwa mumewe, hana adabu. Ruhusa anaombea kule mlangoni, tena kama hujamsikia vizuri, abima bwana naondoka, mambo yako hivi. Huyu ni nashiza, ni mwanamke ambaye hana taa. Kuna mwanamke wa mwisho ni muache, anaitwa Albaraka. Sasa tatizo letu sisi, ili nikupe dawa kidogo, tatizo letu sisi tumekosea kuoa. Haya mahusiano, ili ndoa yako iwe ina usalama, wanasema mahusiano ni mafiga matatu, haya ondoka nayo. Kama yako sawa, basi we umefaulu, na kama yapo kinyume, basi we una mtihani. Wanasema figa la mwanzo katika ndoa yako, umpate mwenza sahihi. Pili, mahusiano yawe sahihi. Jambo la tatu, ile time, ule muda wenyewe uwe sahihi. Mmesikia hii formula? Mwenza sahihi, mahusiano sahihi, wakati uliokuwa sahihi. Wengi wetu pamoja ndoa, mi kuna neno